Ikiwemo trela lililokuwa na shehena ya Biblia yaliteketezwa Alhamisi jioni katika mtaa wa Kihoto, Naivasha, kufuatia ghasia zilizozuka baada ya shughuli ya ugavi wa fedha za msaada kusitishwa ghafla. Ingawa trela hilo liliungua, Biblia zilizosafirishwa hazikuathirika. Mwandishi wetu Willy Dennis Njiru na taarifa hii kwa ukamilifu.
Trela moja iliyokuwa ikisafirisha shehena ya Biblia kutoka Mombasa kuelekea Uganda ilivamiwa na kuchomwa moto mtaani Kihoto, Naivasha, baada ya shughuli ya ugavi wa hela za msaada kutoka kwa gavana wa kaunti kutibuka ghafla.
Na zaidi ya yote haya yanaletwa na wanasiasa, kwa sababu wanasiasa wanakuja hapa Kihoto. Mtu anakuja badala ya kuja wakati mnafaa, anakuja kama amechelewa. Hizi ni hasira za vijana ambao walikuwa wameahidiwa pesa wakakosa kupewa pesa. Sababu kubwa ni hiyo. Kwa hivyo tunailaani hii, na tafadhali vijana wetu tunawaomba haya yote yaache kutendeka kwa sababu ya vijana.
Umati wenye hasira ulizingira gari hilo, lakini moto uliozuka uliacha Biblia salama, huku jaribio la kuvunja vifuli likishindikana.
Mimi nilikuwa nahofia kwamba wangevunja hiyo container, ingekuwa kesi mbili tofauti. Maanake hii in transit na imeibiwa locally.
Hapa tunaona gari hii ilikuwa imebeba Biblia ambazo hizi Biblia ni za Mungu. Mungu amekataza hii Biblia zichomeke. Gari imechomeka kutoka hapa kurudi nyuma, hakujachomeka kwenye kumebeba Biblia.
Christopher Onyango, dereva wa trela, akielezea alivyonusurika kifo kwa tundu la sindano baada ya kufumaniwa na umati kabla ya gari kuchomwa.
Nikajaribu kupiga gari reverse ili niweze kugeuka, lakini kwa sababu nimebeba mzigo sikuweza kugeuka. Hao vijana wakanitoa ndani ya gari, wakanichukua simu, wakanichukua jacket ilikuwa nayo na viatu. Wakaniambia tupe pesa tukuokoe. Nikamwambia sina pesa. Lakini basi ile simu niliwapatia wakazubaa nayo, nikaanza mwendo kukimbia.
Katika tukio tofauti, gari la kaunti ya Nakuru lilichomwa moto baada ya kudaiwa kumgonga mtu.
Hii ni uchochezi. Manake kama ni siasa, mbona mtu akuja afanye siasa hapa alafu gari ya watu chomwe, hasara hii tunakataa. Pale rais yuko, angalia hii mambo. Hii si mara ya kwanza Kihoto wala mara ya pili, lakini sisi hatujafurahia kabisa.
Gari hilo lilikuwa jipya na lilikuwa limetengwa kuhudumu katika eneo la Naivasha.
Next time hata wewe Susan ukiwa gavana wetu usije ukaahidi vijana pesa, kwa sababu unawaahidi pesa wananyimwa, maasira wanaenda kupeleka barabarani.
Wakazi wengi wameelezea kughadhabishwa na namna ugavi wa hela za msaada unavyofanyika majira ya usiku, wakitaka mabadiliko ya wazi na haki katika siku zijazo. Licha ya taharuki, shughuli za uhamisho wa misaada bado zinaendelea katika baadhi ya mitaa. Willy Dennis Njiru, TV47.
Naam, asante sana Willy Dennis Njiru ukiwa maeneo ya Naivasha katika kaunti ya Nakuru. Bila shaka mtazamaji.